Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwalimu na tunaamini yeye ametangulia mbele ya haki. Lakini pamoja na kushukuru, sisi Wakristo tunasema kwamba kuna siku Bwana Yesu aliwaponya watu wenye ukoma, alafu mmoja tu akarudi kushukuru kusema asante. Akasema, je, wakutakaswa wote 10, wale kenda wako wapi? Unajua wanasema hakuna kupata kudogo wala hakuna kuchelewa sana. Mwalimu ameshatangulia, lakini walau sisi tunajua tukija kwako wewe na kwa familia shukrani zitafika. Wazee wangu akina Hamza Kalala wako hapa Komando, akina Luiza Mbutu wako hapa tangu anaimba tumetoka kwetu Mahenge tumekuja Dar es Salaam. Wote wanajua mchango wa Mwalimu kuanzia kwenye filamu, kuanzia kwenye sanaa za kila aina. Yanaweza kuwa ni maelekezo tu ya chini chini kwamba ile ngoma ya kabla ya radio, kabla ya taarifa ya habari, huenda ni maelekezo ya Mwalimu kwamba iwe inawekwa ile kabla ya taarifa ya habari. Na ukiangalia historia ya nchi yetu, mara ya mwisho kabisa kuona wanamuziki, watu wa sanaa wakiwa wanalipwa ulikuwa ni wakati wa Mwalimu. Mpaka leo wanamuziki hawalipwi, watu wa filamu hawalipwi, watu wa sanaa hawalipwi. Lakini mambo mazuri tuliyaona wakati wa Mwalimu. Na rais huyu wa sasa tunaona naye anafanana sana na Mwalimu. Mwalimu alikuwa na wizara inayohusika na mambo ya sanaa, utamaduni. Magufuli naye ametuletea wizara ambayo inahusika na sanaa. Tukasema hili jambo sio coincidence. Lazima Mungu ameamua kutuonea huruma tu. Lakini sasa Mwalimu hatukupata nafasi ya kumshukuru, tunakuja kushukuru kwa yale yote ambayo Mwalimu aliyafanya kwetu sisi kwenye sanaa yetu, na namna ambavyo alituunga mkono, namna ambavyo aliwateua watu wanaofanya sanaa kwenye kumsaidia kazi. Mmoja wapo Rashidi, Rashidi yenye ai, Mfaume Kawawa, almaarufu kama Mwogo Mchungu. Lakini pia alikuwa wanamuziki wengi sana ambao pia aliwatumia kwenye mambo mengi.
Tamasha la sanaa la Mwalimu. Tamasha hili la sanaa ni kwamba sanaa zote zitasimama kumwakilisha Mwalimu katika mambo yale ambayo ameyafanya ndani ya nchi, wa bara la Afrika na dunia nzima. Kutumia sanaa tutazungumza na tutambrand Mwalimu kama icon ya Afrika na dunia nzima, ni mtu mashuhuri na mtu anafahamika. Kwa hiyo tulianza mchakato huu. Mchakato huu umechukua muda kama miezi mitatu iliyopita nyuma. Kwa kuanza kabisa niwapongeze wanamuziki. Tuna bendi takriban 12 tuliwaita wakatunga mashairi kutokana na nukuu za baba wa taifa, wakaingia studio wakarekodi hizo nyimbo, na hizo nyimbo zimerekodiwa. Hazikuishia hapo, tukatengeneza nyimbo nyingine ya All Stars ambayo pia nayo tumerekodi na tumetengeneza video yake. Kwa hiyo tuna video hiyo ambayo inamzungumzia Mwalimu. Lengo ni kwamba generation hii na inayokuja iendelee kumfahamu Mwalimu kupitia sanaa. Kwa hiyo tumefanya maandalizi hayo, lakini katika tamasha la sanaa la Mwalimu Nyerere tulisema lazima tuwe na activity ambazo tutazifanya kwa ajili ya tamasha hilo. Moja activity ni hii ya kuja kuonana na familia ili kuweza kuwashukuru kwa mchango baba taifa, lakini pia kupata baraka za familia kuhusiana na hili tamasha, kwa sababu hili tamasha ni tamasha endelevu, litakuwa linafanyika kila mwaka. Na mwaka huu tumeanza mkoa wa Dar es Salaam, mwakani tutakwenda mkoa mwingine, kwa sababu Mwalimu alikuwa ni baba wa taifa hili. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tamasha hili litafikia mikoa yote ya nchi hii, na tutaendelea na mzunguko huo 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 mpaka sisi tukiondoka, watakuja wengine wataendeleza, lakini lengo ni kuwa na kitu endelevu kwa upande sisi wasanii kwa ajili ya kumwenzi. Kwa moja ilikuwa ni kuja hapa, lakini activity ya pili tutajitolea damu. Nadhani kesho tuna ratiba kujitolea damu kama wasanii kwa ajili ya kuokoa uhai wa wenzetu. Ni moja ya upendo na mshikamano ndani ya taifa letu. Lakini la tatu ni kwamba tarehe 19 siku ya Ijumaa, tarehe 15 siku ya Ijumaa ndani ya ukumbi wa Mwalimu Nyerere Convention Center tutakuwa na kongamano la wasanii wote wa fani zote, ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli awepo pale kama mgeni rasmi. Lakini moja ya matukio ambayo yatakafanyika siku hiyo, kwanza ni kutoa tuzo ya heshima kwa baba wa taifa.
Kwa hiyo mtaangalia wenyewe itakavyokuwa, lakini mimi nashukuru sana, na mkiniona siku ya Ijumaa msishangae kwa sababu ndio nipo sasa hivi.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Nishani zikitokea nini tuzo mnaniona pale. Na hakuna hata mwaliko kwamba nimepewa mimi. Mimi wa kiraka tu.
Nani yote mama?
Ninyi mwalikeni mama wala msio wasiwasi.
Sawa.
Mwaka huu ni mwaka wa 20 wa Tanzania tunamkumbuka Mwalimu Nyerere. Watu wanamkumbuka Mwalimu Nyerere kwa mambo mengi bwana. Mengi kweli kweli. Kafanya mazuri mengi. Mimi ni mtoto wake. Waswahili wana msemo, wanasema kinyozi hajinyoi.
Ndio.
Wewe mbona unamsifu sifu babako, hakuna watu wengine wa kumsifu mpaka umsifu wewe? Si waachie wengine. Mganga hajitibu. Lakini sasa nifanyeje? Ndugu zangu, kwa heshima kubwa, wasanii mmekuja. Kwa bahati nzuri niko peke yangu sasa hivi hapa. Wenzangu wapo, lakini kwa sasa hivi niko mimi. Alafu tusiongee hata kidogo.
Hapana.
Sasa tuongee kidogo.
Muongee kidogo.
Basi hebu tutoe mfano. Kuna ambao wanamkumbuka Mwalimu Nyerere, ukiwauliza wewe Mwalimu Nyerere unamkumbuka kwa lipi? Kuna ambao watasema mimi namkumbuka kwa sababu ya vijiji vya ujamaa. Kuna ambao watasema Mwalimu Nyerere mimi namkumbuka bwana sababu tulisoma bure. Kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu nimesoma bure.
Mwingine viboko chuo kikuu.
Wengine watasema tunamkumbuka kina Jenerali Ulimwengu na marehemu Mzee Sita. Tutamkumbuka tulivyokuwa chuo kikuu tulileta shida, akatuita Ikulu akatuchapa viboko. Wengine wanaweza wakasema Mwalimu Nyerere sisi tunamkumbuka kwa sababu wakati wa uhai wake Watanzania tulikuwa tunasalimiana. Siku hizi Watanzania hatusalimiani. Ni jambo la kawaida sasa hivi Tanzania, ukimsikia Mtanzania mwenzako kimya, unajua basi mambo yake yote yanamnyokea. Siku ukimsikia tu anakupiga salamu, hapotezi muda, anakueleza shida, ndio utamuona siku hiyo. Lakini Watanzania wa siku hizi sio kama zamani. Zamani wanasalimiana, jamani, mama fulani yupo huko, msalimieni, mwambie nimepita. Kwa hiyo tunamkumbuka Mwalimu Nyerere sababu tulikuwa tunasalimiana, siku hizi hatusalimiani. Mimi ukiniuliza mimi, naomba ni share au si?
Sawa.
Nitasema yako mengi, lakini moja mimi naliona zaidi. Nchi yetu ina makabila yasiyopungua 120. Na wakati yeye anafanya juhudi za kutafuta uhuru, hayo makabila yalikuwa hivyo na yalikuwa yanatengwa na wakoloni yakae hivyo kwa makusudi, ili shughuli ya kutawala ambao watu hawana umoja isiwe ngumu. Walikuwa wanatengwa kwa makabila, kwa kipato cha watu, rangi za ngozi za watu, dini zao, ili isiwe tabu kuwatawala. Sijaangalia vizuri, lakini kuna siku moja nitakwenda kwenye Google niangalie hivi mpaka wakati wa Waingereza walituachia uhuru. Sidhani kama walikuwa wamefika 10,000 hapa. Lakini walikuwa wanatawala, sisi tulikuwa milioni 11. Kwa sababu wanatugawa. Alafu wanaweka grade. Mtu mweusi ndio mtu wa mwisho, kwa baada ya wazungu, wazungu wenyewe ndio wako mwanzo. Lakini sio wazungu wote wanafanana. Mzungu mzuri zaidi alikuwa Mwingereza, alafu kuna Wagiriki, kuna Wataliani. Lakini wao wote ni wazungu. Alafu wanafuata Wahindi, alafu wanafuata Waarabu, alafu Wasomali, alafu mtu mweusi mwisho kabisa.
Ilikuwa ni makusudi kugawa watu ili waweze kutawalika. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba wakati anaanza shughuli hiyo ndivyo tulivyokuwa. Na alijitahidi sana, na historia inaonyesha alijitahidi sana katika hatua za mwanzo. Ilikuwa ni miaka 7 mpaka tupata uhuru. Katika zile hatua za mwanzo ilikuwa ni miaka 7. Lakini baada ya kupata uhuru hakuishia hapo. Alifanya mambo ambayo yameendelea kutufanya sisi wote kuwa nchi moja. Kwa hiyo nasema Mwalimu Nyerere alituunganisha sisi kabila 120. Tunajiona kwamba ni Watanzania kwanza kabla ya makabila yetu na kabla ya dini zetu. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake ni mpeni. Mkimwita baba wa taifa, hapo mimi na afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.